Na tukiendelea na taarifa zetu, viongozi kutoka eneo la magharibi ya Kenya sasa wanamtaka kiongozi wa mashtaka ya umma na mkurugenzi wa idara ya upelelezi kumkamata na kuanzisha mashtaka dhidi ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero kwa kile wanachodai alifuja mabilioni ya pesa katika kampuni ya sukari ya Mumias. Kulingana na viongozi hao, Kidero aliangusha kampuni ya Mumias Sugar na kuacha wakulima wa miwa wakiwa maskini alipokuwa mkurugenzi mkuu katika kampuni hiyo.
The report by the Capital Markets Authority has now made it clear that Evans Odhiambo Kidero and others mentioned are individually and collectively responsible for the theft and eventual collapse of Mumias Sugar Company. The people and farmers of Mumias Sugar, Kakamega County, and all stakeholders that entirely rely on this company demand that the DPP arrests and prosecutes Evans Kidero and his team of criminals forthwith. That all companies associated with this theft must be named publicly and that the directors be arrested within the next 48 hours.
Most of these industries have a lot of debts, very high debts in them. At the moment as we talk, some of them are under receivership. They are unable to pay farmers, they are unable to pay salaries and so on. So the government must have come out clearly, have these debts written off, or they take over these debts, restructure the industry, introduce private sector within this industry, because the state is not a good manager when it comes to managing companies. We leave it to private sector involvement, we look for strategic partners, and I think this is what will revive that industry. Then we come up with a Sugar Act, proper Sugar Act.
Mtazamaji, sasa tuelekee Wajir ambapo Hamza Yusuf anayo taarifa kuhusu vurumai katika bunge la kaunti ambapo polisi wamelazimika kuingilia kati tangu jana hadi leo.
Hali ya mshike mshike ilishuhudiwa mbele ya bunge la Wajir kwa siku ya pili. Maafisa wa kukabiliana na ghasia wakiwatawanya waandamanaji kwa kutumia vito za machozi, ambapo wengi wao ni wawakilishi wa wadi tofauti kaunti ya Wajir. Yadaiwa sintofahamu ilijiri pale spika wa bunge Ibrahim Ahmed alipomwapisha Issa Garori, mwakilishi wa wadi wa Tarbaj, kama kiongozi wa idadi ya walio wengi katika bunge hilo.
We are requesting the county, I mean, the Wajir County people to stand with us because there is a lot of impartiality when it comes to laws being implemented.
Kufikia sasa watu kadhaa wamekamatwa, wengi wao wakiwa wawakilishi wa wadi tofauti. Hali kama hii ilishuhudiwa miezi mitatu iliyopita kufuatia kutoelewana kwa wawakilishi wa wadi wakati wa uchaguzi. Hamza Yusuf, KTN News.